Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Hongera, mimi ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukini inspire kuhusu maisha. Unaamini na unafahamu kwamba una inspire generation kubwa sana ya watu?
Naamini kwa sababu na kibali ambacho nimepewa na Mungu na nimeamua kukitumia kwenye filamu au kwenye mitandao ya kijamii. Haina maana kwamba sikosei au niko sahihi kuliko watu wote, lakini walau unaweza nikachuja mambo. Yeah.
Sawa, umekuwa kama ni ngome imara kwa mabinti. Sometimes unaweza ukaandika quotes fulani hivi, binti ambaye alikuwa kakata tamaa ukasema yes, naweza. Lengo yako ni kuona wanawake wengi wanakuwa wako vizuri katika mental health.
Yeah, unajua maisha sasa hivi sio kama maisha ya zamani. Ukiangalia sanaa ya sasa hivi, kwa ambao wamefuatilia sanaa au ambao wako umri wangu au kunizidi, watakwambia sanaa ya zamani na sasa hivi. Kwa mfano sasa hivi unaweza ukamchukua mtu kwa appearance yake ukamweka kwenye kazi, ukamfundisha tu temporary akafanya kazi. Sisi zamani kwa kuna process za kupita vikundi, kuna muda uchukue, ufundishwe, uelewe nidhamu. Wakati huo walikuwa kina mzee Pwagu, kina mzee Kipara, alikuwa nidhamu kwanza inaangaliwa kwenye kazi. Kwa hiyo na kwa sababu sasa hivi hakuna yale madarasa, ingawa kuna baadhi ya vikundi viko, ila sijawahi kutembelea, ila vile vikundi ambavyo vilikuwa vina nguvu kama Kaole kimehaki. Kama kipo basi hakina nguvu kama vile, au wale wazee kwa sababu wamefariki, kwa hakuna mtu ambaye labda amesema amerithi. Kwa hiyo labda kupitia machache ambayo tunaweza kuyaandika wanaweza wakayapata, hasa hawa ambao ni wapya, kwa hawa wapya kwamba wajifunze, kwa sababu umaarufu ni biashara. Yaani umaarufu wako kwenye biashara, kwamba mimi nafanya biashara, lakini usiwe kwenye maisha mengine ambayo kumbukumbu kesho itakuja kukuadhibu, kwa sababu sasa hivi kuna mitandao, maisha yote yapo kwenye mitandao, kila kitu kipo kwenye mikono. Mtoto wako, mjukuu wako, kesho anakuja kuona kila kitu. Kwa hiyo lazima uwe makini sana kwenye sanaa yako, aidha uwe mwanamuziki, aidha uwe mcheza filamu, lazima uwe na kitu ambacho kinaitwa kuchuja mambo yako. Kazi ni kazi, mambo yako binafsi ya binafsi, na ya kazi uyafanyie wapi, ya binafsi uyafanyie wapi. Kwa I'm trying at least kwa kuwapa kidogo darasa kwamba unaweza ukapoteza. Hii kazi inaweza ikakupa, lakini unaweza ukapoteza. Unaweza ukapata umaarufu lakini ukapoteza heshima yako, kitu ambacho hakina thamani yoyote. Yeah.
Unafanya nini kulinda brand yako?
Kujiheshimu, kusali sana, pia kusikiliza ambao wamenizidi. Hicho ndio kitu ambacho kikuu mimi nafanya.
Na utafanya nini ukiona mtu anataka kuharibu brand yako?
Kwa kawaida huwa nawatafuta, naongea nao kwanza kibinadamu. Lakini wengi wao wamekuwa wakijua na samahani, labda nilidanganywa na mtu, labda nilifanya hivi, lakini ikiwa tofauti hapo, uzuri nchi na sheria zake, tunasogea tu mbele. Yeah.
Wewe ni mtu ambaye unaweka maisha yako private sana, hasa ya kifamilia na vitu kama hivyo. Siri ni nini? Kwa sababu naona watu wengi hasa watu maarufu wamekuwa wakiweka wazi watoto wao, waume zao na vitu kama hivyo. Why wewe hauweki hivyo?
Kama nilivyosema awali, unatakiwa ujue kuchuja. Unataka kumjua Batuli actress au unataka kunijua mimi kama mimi mwenyewe Yobnesh? Kwa hiyo kama unataka kumjua Batuli, tutaishia pale kwenye kazi na kitu ambacho nitakachokuwa nimepost. Huku kwenye familia, ndio maana inaitwa familia, watajua familia yangu.
Lakini sasa hivi watu wengi wanatumia familia kama ni sehemu ya biashara. I mean, kupost watoto, kupost familia yako, kuna kuandika proposal. Wewe unaonaje katika hilo wazi kwenye biashara, familia yako ifanye kwa biashara?
Sasa inategemea. Unajua hawa watoto wetu au hizo familia zetu pia nao wana ndoto zao. Inawezekana mtoto wako na ndoto yako haviendani. Yeye ana ndoto yake tofauti. Mtu anataka kuwa daktari, biashara gani tena hapo mnaweza mkakaa mkazungumza na mwanao? Mtoto anataka kuwa labda kuwa pilot. Utakuja kumwambia twende kwenye interview, sisi twende kwenye film, sisi twende kwenye tuzo za muziki, haiwezekani. Kwa hiyo watoto wetu, kwa mfano mimi ni mzazi ambaye niko huru, namsikiliza mtoto, unataka nini, unapenda nini, then nampa support. Mimi mtoto wangu wa kwanza kuna kitu ambacho anapenda na ndio sasa hivi anasomea, lakini pia ana talent ambayo mimi sijasomea, like kupiga vinanda, vitu kama hivyo. Mtoto wangu wa pili, nje ya masomo yake na plani yake ya kwenda kuwa anacheza mpira. Unaona? Kwa hiyo siwezi nikaanza kumwambia mtoto wangu twende tufanye kitu fulani kwenye mtandao nipate hela. No, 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 no. Bahati nzuri pia mimi watoto wangu sio wadogo, ni wakubwa. Mmoja yuko form 6, mmoja yuko form 4. Kwenye watoto ambao tayari wanajitambua, huwezi kuwapeleka peleka tu. Hata kama kuna kitu ambacho utapenda, wakashindwa labda kukwambia kwa mama sisi hicho no, kuna njia atapita, kuna mdogo wangu aweza kupita, bwana uncle, mwambie bwana mama sisi hiki, au atakuja tu wenyewe face to face, bwana mama sisi tunataka hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo kama mzazi unatakiwa pia usikilize ndoto za watoto wako, kwa sababu hata mimi kuna mtu ambaye alinisikiliza.
Yeah.
Hapo Batuli, sidhani kama Niki ushawahi kumwona Batuli yuko close na baadhi ya marafiki wa Kiheng. Sana sana katika mitandao tunamuona yuko peke yake kuposti. Nataka nifahamu, wewe so mtu ambaye unaamini katika ushikaji wa kupostiana, ushikaji wa kula bata, ushikaji wa kubang na watu?
Naweza nikakujibu jambo ambalo usiamini. Bwana, natoka na wenzangu sana tu. Ila nyinyi mkipiga picha mimi inabidi mnitoe. Sihitaji hayo maisha kwenye mitandao. Kama nimekuja kwenye party yako, umenialika mimi nakuja kwenye party, muda ukifika nitaondoka. Kama kuna kitu nafanya nje ya hapo sawa, lakini kama ni party mimi na mipaka yangu. Okay, kwamba nimekuja kwenye party baada ya muda fulani mimi nitaondoka. So unaweza ukapost mimi either nikawa nyuma ya kamera, sitaki picha au vyovyote, lakini tunashirikiana na wenzangu kwenye kila kitu, hasa masuala ambayo ni muhimu. Kwenye kitu kama party hizi ma birthday manini, sio kwamba hicho sio kitu muhimu sana. Kwenye maisha birthday ni kupunguza umri. Kupunguza umri unasherehekea nini? Kwa mimi lakini. Kwa hiyo unaweza tu ukafurahia kwamba umri umeongezeka, namshukuru Mungu, lakini kwangu mimi ni kitu ambacho kina furaha afu kina huzuni at the same time. Yeah.
Batuli, is it okay kwa mzazi wa kike au wa kiume kuingilia mahusiano ya mtoto wake?
Mzazi ni Mungu wa pili duniani. Mimi ni mama. Kwa hiyo watoto wangu bado hawajafikia umri wa mahusiano, lakini pia siwezi kujua kwa sababu ni watoto wa kiume wako huko mashuleni, you never know. But nawashauri. Mama, baba ni Mungu wa pili duniani. Kwa nini Mungu asingetushusha tu kama tuangusha hivi kama mawe kwamba kwa nini umepita tumboni kwa mama yako, baba yako akulee, usomeshwe, ulelewe, kwa nini? Ina maana kwamba Mungu ametaka hawa watu wawe kuwa walinzi kwako. Kila kilichozaliwa kina mama yake, hata kuku atembea na watoto wake wengi 6, 7, 8, okay? It means kwamba yule ndo anawaongoza wale watoto na Mungu ndo amempa mamlaka. Kwa hiyo mzazi ni Mungu wa pili. Na asiyemsikiliza mzazi wake na alaaniwe. Mzazi ni mtu muhimu sana.
Nimekuuliza hili kwa sababu mostly tunajifunza kupitia nyinyi waigizaji, na of course hata kile ambacho mmekuwa mkipresent kwenye TV ni kwa lengo la kutufundisha sisi ambao tunawatazama kwenye runinga na vitu kama hivyo. Tuliona kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao kuhusiana na Wema Sepetu na mama yake. Tuliona mama aliongea kwa upande wake kama mzazi, lakini pia tukaja tukaona comment ya Wema Sepetu kwenye Instagram na vitu kama hivyo. Nije kwako kama mama, lakini pia kama mwigizaji au kama dada, ningependa nisikie comment yako kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, kama kuna ushauri au kuna lolote.
Mtanisamee kidogo, nisingependa kuingilia maisha ya familia nyingine. Ningetamani tuongee maisha ya familia yangu mimi kama mimi, kwa sababu kila familia ina malezi yake, ina aina fulani ya maisha ambayo labda wameishi. Kwa mimi siwezi kuingilia hilo, ila narudia pale pale, mzazi ni Mungu wa pili duniani. Tuwaheshimu, tuwasikilize, tuwape nafasi.
Lakini nilifanya interview na mchungaji Hananja, nafikiri ni mchungaji maarufu. Alitoa tu comment kwamba kuna umri mtoto akifikia, mama inabidi umuombe ridhaa ya wewe kumpangia vitu ama hata kumtuma pia. Bwana mwanangu, utakuwa na muda. Mwanangu, naomba tuzungumze kuhusu kitu fulani kitu fulani. Umesema mama ni Mungu wa pili dunia. Lakini kijana anakuwa tayari, dada Batuli, anakuwa na maamuzi yake binafsi. Anataka kutengeneza empire yake. Unaonaje ukimwachia mtoto uhuru? Hata kama wewe ni kweli ni, lakini ndio anaona mimi sahihi. Mwambie bwana usimuoe mtu fulani, lakini anaona ni sahihi kwake. Wewe ni mzazi wa design hiyo, kumwachia mtoto wako aamue kwa sababu tayari amekuwa na ni human being, ana maamuzi yake, ana choice zake.
Mtoto akikua anamzaa mama yake au bado anaendelea kuwa mtoto?
Anaendelea kuwa mtoto.
Anaweza kwa kuwa sasa ukamzaa babako, utabaki kuwa. Kila mtu acheze nafasi yake. Mama, baba ana umuhimu kwenye maisha yetu, wapewe nafasi, wasikilizwe. Hata kama mawazo yao hutoafiki, kuna aina fulani kwenye familia tuna jamani, tuna mabibi, tuna mababu, tuna wajomba, tuna washangazi ambao wanamudu bi mkubwa au baba. Kwa hiyo wale kama familia mnaweza mkazungumza. Mtanisamee kidogo tu. Mimi kidogo nina malezi ya tofauti labda kutokana pia na asili ya wazazi wangu, lakini inawezekana mzazi wangu akawa hajafanya kitu sahihi kwangu, lakini sina mamlaka ya kumsahihisha.
Hata akizingua kiasi gani, unaweza kumwambia mama, mama, mama umezingua kidogo.
Sina mamlaka ya kumsahihisha mzazi wangu. Mzazi wangu yuko sahihi. Mimi hapa mzazi wangu.
Kitu anakifanya ambacho kinaenda kumletea side effects kwake yeye, utakaa kimya Batuli kwa sababu ni mzazi.
Hakuna mzazi ambaye anamtakia mtoto wake mabaya. Mimi ni mama. Do you have kids? Unao?
Mimi sina mtoto.
Mtu ambaye ana watoto hawezi kuelewa hili. Ehe. Ukiwa na watoto hakuna mtu anataka mtoto wake akawe mwizi, akawe jambazi, apoteze, afilisike au chochote kile kibaya. Mzazi nishasema ni mlinzi. Mungu kampa kibali cha kukulinda. Mzazi ana macho mawili ya uzazi, afa na macho jicho la tatu ambalo anapewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukimsikiliza mzazi, kuna ambayo Kama binadamu unaweza usiafiki, lakini kuna aina au kuna jinsi ya kuongea na mzazi wako.